Yangu Sheikh Ismail Wafani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki na sisi wote Mwenyezi Mungu atuongoze Waislamu na sio Waislamu pia.
Amin. Amin.
Alisema kwa nini Wakristo wengi naingia katika dini ya Kiislamu?
Naam.
Na mimi nauliza, Waislamu wengi wanaoasi Mwenyezi Mungu, kwa nini sirudi katika njia ya Mwenyezi Mungu kuacha kuasi?
Mm. Mhm.
Ikiwa wasio kwa Waislamu wakakuwa na shida na tabu, hakuna njia nyingine ila kurudi katika Uislamu. Na sisi Waislamu wanaoasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tusirudi kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusifanyie toba? Kwa nini tusirudi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Maulama waliotangulia, mmoja alisema watu wanaondoka hii duniani bila kuona tamu ya hii dunia, bila kuona raha ya hii dunia. Akauliza, ya shekhana, ni nini raha ya dunia? Ni nini tamu ya dunia? Raha ya dunia na tamu ya dunia maana yake kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utamu ya dunia. Wangapi wameondoka duniani ni Waislamu hawasali? Wangapi wameondoka duniani maanake anafanya maasi ya aina mbalimbali. Angalia Sheikh Ismail Wafani, unajua alisoma hapo, Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah wallahu akbar, neno hiyo maneno manne. Al-Mustafa anasema alayhi salatu wassalamu, wakati mtu anasema vile neno ile anatoka kwa mdomo, anazunguka arshi ya Mwenyezi Mungu na jina yako nataja Ramla hapo.
Naam.
Subhanallah, ikitaja mbele Mwenyezi Mungu, ikitajwa na Allah subhana, kuna shida Ramla?
Mm.
Kuna matatizo Ramla?
Mm.
Kuna shida yoyote Sheikh Ismail?
Naam.
Maneno nasema subhana, hebu ujiulize ama ujiulize, ikizungumza ikisema mara 100 je? Ikisema mara 200 je? Subhanallah. Jamani, turudi kwa Allah. Jamani, tushikane kamba ya Allah. Hakuna njia ingine yoyote anaweza okoa binadamu hapa duniani na siku za mbele. Hebu fikiria Ramla, wewe unapanda ndege unaenda China, hujabeba pesa ya kukula hotelini, hujabeba pesa ya kulala hotelini, utakuwa vipi hali katika China?
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Vipi katika hali katika Amerika? Je, unaonaje? Unaondoka hii duniani hujasali, unaondoka hii duniani hujafanya khairati zozote, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, hali itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atuongoze.
Ndio.
Shukran sana kwa hiyo mada. Ikiwa Wakristo wanaingia Uislamu kwa wingi, sisi Waislamu kwa nini tusifanye toba? Kwa nini tusirudi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atuelekeze hapo, aturahisishe hilo. Shukran sana kwa mada, Allah akubariki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Abu Muhammad. Mpenzi msikilizaji, mada siku ya leo Sheikh wetu Ismail Ofwale anazungumzia ni kwa nini Wakristo wengi wanabadili na kukuwa Waislamu hivi sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Yes, hello IQRA FM.
Yes.
Unaongea na David.
David, karibu sana.
Nimeshukuru kwa kipindi. Wacha niongee haraka ili wengine wapate nafasi wachangie.
Asante sana.
Mwalimu wetu ameuliza vizuri kwa nini Wakristo wengi wanatoka Ukristo wanasilimu wanakuwa Waislamu.
Mm.
Ukipata ule Mkristo anasema yeye ni Mkristo na anasilimu, ule ni ule hajasoma maandiko ya Biblia, ni ule Mkristo hajasoma aelewe vizuri, na ni ule Mkristo hajapata ukombozi, kukombolewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kama nabii ambaye nimefanya CRE, nikakaa chini kwa shule nikasoma nikafanya hiyo subject ya CRE, nimepitia Biblia nimesoma.
Mhm. Mhm.
Wakati nimemsikiza mwalimu wangu vizuri, hapo hiyo ile kitu inapigwa hapo ni injili ya Mungu, injili ya Yesu Kristo ndio inapigwa.
Mhm.
Sasa ile kitu mimi naweza sema kukuwa Muislamu ama kukuwa Mkristo haimaanishi kwamba umempata Yesu ama umempata Mungu.
Mhm.
So hiyo ndio confusion yenye iko hapo.
Mhm.
Alafu swali lingine akisikiza vizuri akauliza ni wapi tumpe basi yenye Mungu anasema enyi wa Kristo. Hiyo basi ukijaribu uitafute Biblia yote mzima hautaipata, bali God used to speak with people directly.
Mungu alikuwa anazungumza na watu hapo zamani directly. Kwa Biblia hakuna kitu inaitwa religion. Sisi hatufuati religion. Religion yetu ni wakati umemwamini Yesu. Hiyo ndio religion. Religion ni mtu personal. Mimi personal nabii. Mimi ndio religion. Naweza abudu nikiwa kwa barabara, naweza abudu nikiwa nyumbani, bora tu nimwamini Yesu. Alafu swali lingine la pili, ero?
Naam, tunakupata David.
Swali lingine la pili akauliza, whose prophet spoke English? Aliuliza ni nabii mgani ama ni manabii wagani walizungumza Kisungu katika Biblia? Na mimi sasa nataka nimjibu hii kwa sababu nimeandika, wacha nisome kwa Kisungu. Before you was born, yaani sasa hiyo namsomea mwalimu sasa, hiyo ndio namsomea hivi. Before you was born, which language were you speaking? God knows every language, but human being they know the local language. Hii Kisungu ni kama lugha ya mama, lugha ya mama kama mimi Mkisii. Hii Kiarabu ni kama lugha ya mama ya Kikuyu. Wale watu wako na unity, unajua separation ilikuja sana sana hapa Afrika. Sasa hapa wakakuja kupata, oh, hao watu wanaongea lugha tofauti tofauti, wako na tribes mingi mingi. Ndio maana tuliletewa Kisungu, ndio maana unapata Kiarabu iko. Sisi ndio tumeadapt ile mambo yao. Ukienda pale Marekani utapata wanazungumza lugha moja ambayo ni Kisungu. So kwa Mungu hakuna lugha ati Mungu alizungumza Kiarabu ama Kisungu. Hata nikienda vizuri naweza ajibu mwalimu wangu kwamba hata pale mbinguni kuna lugha zenye ziko pale mbinguni na haziko hapa duniani. Swali la tatu ili niache wengine wachangie. Akasema ya kwamba Suleimani, Nabii Suleiman was built ati alijenga hekalu. Ni kweli Suleimani alijenga hekalu ya Mungu ambayo ni the temple ambayo kwa Waislamu wanajua kama mosque. Lakini ukiangalia katika Quran inachagua ile maneno ambayo ilikuwa kwa Biblia mazuri, na ndio maana siku hizi unapata kwamba Korani ni mtoto wa Biblia. Mambo ya Korani imetolewa katika Biblia. Ni wapi Suleimani alikuwa na nabii? Na sisi tunaporudi hapa tunapata Suleimani alikuwa mfalme, hata alifanya dhambi, hata alifanya akaoa wanawake wengi. Sasa mimi ile kitu najaribu kuuliza mwalimu wangu hapa na mimi anijibu, aniambie ni kitu gani Suleimani alitabiri ikafanyika, na kama kweli Korani ni ya ukweli na iseme kweli, ikubali kwamba Suleimani alifanya dhambi, leo nitabadilika na nitakuwa Muislamu na nitasilimu.
Shukran sana David. David ama anajulikana kama Nabii David. Nabii David anahisi kuwa wale Wakristo ambao wanabadili dini ni kwa sababu hawajasoma ya kutosha.
Naam.
Sheikh Ismail Ofwali ndo kauli yake.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRAFM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Mofat, karibu sana.
Huyu ni Ramadhani Mofat Embakasi.
Naam.
Kwanza mimi naunga kipindi mkono
Shukran sana.
na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutujalia siku ya leo tukapatikana katika hii planet ndani.
Naam.
Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana kwetu.
Naam.
Mimi kenye na sasa kusema huyo Nabii David. David, mimi wacha nikwambie David ukiwa Kiambu, David yeye ndoko gotebi ng'aki gomotumwa Muhammad yachite ase eng'encho ya Nyasaye amotomete. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah tabaraka wa Taala ere omotomete. Ekero amotomete achite kobeka amang'ana aya ase ekeene erio amanyekane ekeene. Ekeene eke egiachite komanyekana. Rero gwachire gwatebire aye nomotomwa, aye nomobani. Sulemani nomobani, omobani orenge lakini aye tokomanya. Sulemani arenge omorwoti lakini naende omobani. Tukurisi tata omwabo orenge omobani nere nomobani. Omwana wana akio achotebe ng'a Nyasaye ogoteba Nyasaye na omwana Yesu ng'a nomwana o Nyasaye. Bono onye ogoteba Yesu nomwana o Nyasaye, igo rende nere onye Nyasaye karo na Yesu nere Nyasaye, igo ng'aki Daudi ere ataba omobani. Yabo nongotebi iga David agwo Kiambu osore. Manya iga ng'a Sulemani nomobani orenge, naende ekeene goika okemanye. Inchuo ase Oboislamu togosomie, omanye ekeene, obwati Nyasaye bw'ekeene. Na ng'o ogotomete bono aye omobani ekero gwatomire ng'o okoete obobani obo aye bono. Onye Sulemani tarenge omobani, ng'o okoete obobani obo? Kera Yeso Yesu Kristo baria bakure obobani, abo Yesu wa Tongaren naro, Yesu onde naro, na Yesu.
Ndiye toro kwa sababu waneo. Sasa narudi kwa Kiswahili nasema kwamba Daudi huyo, Prophet Daudi huyo, anasema David huyo, mimi nakwambia, nataka kumwambia, nimemwongeleza kwa hiyo lugha ya kwao, nyumbani kwao. Sasa hiyo lugha ambayo anasema kwamba hii ilikuja ile Kiarabu ilikuja kwa kama vile Kizungu ikaja, sio lugha hii lugha iliyokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja naye kwa wanadamu wote ilikuwa ni Arabic, kutoka katika ile the Tower of Babel, Babylon. Ile mnara wa Babeli ulikuwa na lugha moja tu. Biblia yasema kwamba walihitilafiana katika zile lugha, hizo lugha zingine zikapatikana, lakini walikuwa na lugha moja ambayo ni Arabic, na hiyo ndio lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremka naye kupitia kwa malaika Jibril alayhi salatu wasalam, alayhi salam, akamwambia mtume kulingana na hiyo Qur'an ikaja. Kwa hiyo David nakwambia, wacha David hajauliza swali. David anazungumza tu historia tu, lakini akachanganya. Hakuna kenye alizungumza hapo akasema akauliza swali. Hakuna swali ameuliza wala hakuna kitu amezungumza hapo. Kenye amezungumza ni ile tu ameweka tu story. Story David yengo kwa David. Nkino gusiomino. Inchua ase osirimu obo Muislamu omanyiriria Nyasaye gwekene otiga mang'ana konya goteba naye nomobani. Aye tori omobani ore David. Manyaye n'omonto kawaida muna nchende. Intwe tore abanafunzi. Inchuo osirimu obo Muislamu omanye kene. Tionye goteba ng'a onya gushindana ng'a oya kaba tari ng'omobania. Sulemani tari ng'omobani. Sulemani kagwaroseti amachini narosetie ekiagera ekene gegokwanwa ase Bibilia na kegokwanwa ase Korani. Ekorani neye ekene. Shukrani sana Ramla. Hata kama nimezungumza hiyo lugha kumuonya ndugu yangu huyo nabii David huyo. Nani alipatia hiyo unabii? Ni Yesu wa Tongareni, yuko mwingine alitokezea akasema yeye ni Yesu. Na huku na David yeye anasema ni nabii. Nani alimtuma? David namwambia rudi katika njia ya haki kabla siku ya hajaisha, ili akutane na Mwenyezi Mungu aende kujibu maswali kwamba oh, nilikuwa na David, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate ukweli. Shukrani sana.
Shukran sana ndugu yetu Ramadhan Moffat. Ismail Ofwale, Ramadhan Moffat bila shaka ameenda the extra mile kuhakikisha kuwa anamueleza na kumwelewesha kwa lugha ya nyumbani.
Ya nyumbani. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Hello, IQRA FM.
Yes.
Ni Nabii David amerudi, nimeona mzee wetu amekasirika, hatufai tukuwe na makasiriko. Lakini vile kitu najaribu nimwambie ni hii. Ninaona ananichallenge ati nani alinipea unabii. Na hii ni kitu sasa nitampea asome katika Biblia. Akisoma Biblia Mathayo 24 na 24 itasema kuna manabii watakuja wa uongo. Ameniambia kuna nabii anaitwa sijui Wadongoreni, amehesabu. Sasa mimi nataja kwa Mkristo, mimi sina uwezo wa kuchaji mtu kwamba yeye ni nabii wa ukweli ama ni wa uongo, lakini ile kitu atajionea kwa matendo. Alafu na mimi unabii wangu sasa, ndio maana ninaposikia injili ya Bwana inapiwa neno, aende asome Ufunuo 11, asome yote. Pia kama unabii haijaongelewa kwamba siku za mwisho kutakuja na manabii wa uongo na manabii wengine watakuja kwa ukweli. Ndio maana mimi niko hapa katika IQRA FM, sio kupinga ama kukasirikana, kuambia watu ukweli kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kwa binadamu. Hatuna sisi hatuwezi dini. Mafundisho ya Islamic siyapingi, lakini sisi hatuwezi dini. Pia kitu kingine, mimi siwezi kupinga Waislamu. Waislamu wametoka katika nyumba ya Ismaili, lakini haiwezi kukuja upande mmoja tunamkataa Yesu na upande mwingine tunasema kwamba Yesu yeye ni mtumwa tu mwenye alitumwa. Hiyo ndio sikubaliani. Ndio maana nimemwambia ukweli ya kwamba asome Biblia aielewe. Biblia inaweza kupeleka jehanamu ama ikupeleke mbinguni, kwa sababu inatumika maneno mawili. Mimi sitaki kumwongeleza kwa lugha ya mama, nataka niongee kwa lugha ya taifa ndiyo asikie ya kwamba maneno ambayo tunasoma kwa Biblia ni ya ukweli na ni ya ukweli mtupu.
Haya, tosha tosha.
Shukran sana David. 0727444454 au 0738648881.
Kipindi hewani, mpenzi msikilizaji, kama ndo unaungana nasi hivi sasa, ni Dini ya Haki ukiwa naye Sheikh wetu Ismail Ofwale. Siku ya leo anazungumzia ni kwa nini Wakristo wengi wanabadili na kuingia dini ya haki, dini ya Kiislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra FM.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamila Ngina kutoka Kiambu County.
Karibu sana Jamila.
Nilikuwa namkosoa huyo wanajiita nabii
Nabii David.
akisema Wakristo wengi wamesilimu sababu hawajafanya CRE.
Amesema hawajafanya research ya kutosha.
Yeah, hawajafanya research ya kutosha, lakini namkosoa. Tumefanya CRE sisi, tumefanya research kwa Uislamu. So I'm like almost 25 years in Islam.
Mashallah.
So tunataka kumwambia tujasilimu sababu hatuna research, tumefanya kote kote na tumehakikisha ya kuwa dini ya Uislamu ndio dini ya haki.
Shukran sana Jamila.
Sawa, shukran.
Jamila, subhanallah, mashallah, alhamdulillah.
Naam.
Anasema amesilimu for the past 20 something years.
Mashallah.
Na anamkosoa tu ule Nabii David, anasema kuwa kwa sababu oh, David.
Usiite nabii, ita David.
Anamkosoa David, anasema David ile kauli yake ya kusema kuwa wale ambao wamesilimu ni kwa sababu hawajasoma ya kutosha, lakini Jamila yuko hapa anakuambia yeye amesoma, aliangalia pande zote mbili na akachagua dini ya haki bila shaka. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Mimi ni Abdi kutoka Ruiru.
Karibu Abdi.
Mimi napongeza kipindi. Na hata mimi namkosoa huyo Nabii David.
David.
Kwa sababu yeye anasema ati watu wenye wanasilimu ati wenye wajasoma, na mimi sioni hata bila anaongea hapa, hata sijaona akionyesha usomi wake. Lakini mimi wacha tu nimwambie, kwa sababu kuna watu wengi wenye wamesoma, hata mapasta wakuu wanasilimu. Na kwa kweli kuna wenye wajasoma, lakini kuna wenye wamesoma. Sasa nisema ati wote wenye wanasilimu ati wajasoma. Sasa yeye kwanza hata anafaa tuambie huo unabii wake yeye aliupata kutoka wapi na aliupata lini, ndio tujue kama yeye ni wa ukweli ama ni wa uongo vile Biblia inasema.
Shukran sana.
Hiyo yangu.
Naam, shukran sana Abdi. Abdi pia vile vile anamchallenge David.
Naam.
Anamchallenge David. Anasema kauli yake ni potovu bila shaka. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra FM.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamla.
Naam, Githua, karibu sana.
Kwanza napongeza kipindi.
Naam, shukran.
Alafu namuomba huyu Nabii David wa Kiambu asirudi kusema ati Korani ni mtoto ya Biblia. Alafu ajue mimi nilikuwa Mkristo zaidi ya miaka 45 na niliona nuru tu ni Uislamu. Kwa hivyo namuomba sana akuje hapo Iqra ajitetea, atuambie hii unabii yake saa yote anasema yeye ni nabii, aliupata namna gani? Na hatuoni miujiza hapa Kiambu. Sisi tunangoja miujiza Kiambu, lakini tangu aseme yeye ni nabii hapa Kiambu hakuna miujiza yoyote imetokea. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yetu Abu Huraira Githua, shukran sana. Pia yeye anasema na anaitwa nani, Sheikh wetu Ismail Ofwale anasema muache kusema nabii, anaitwa tu David na mumuite hivyo inshallah.
Naam, naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra FM.
Halo.
Yes.
Huyu ni Benson akiwa hapa Ruai.
Karibu sana Benson.
Naongea kuhusu hiyo nabii. Kama yeye ni nabii wa kweli na haki, akuje na andiko moja tu yake yeye mwenyewe, ndio aelewekwe vizuri. Kama ana maandiko yote kutoka aliye juu, ajaribia kuja studio atuambie yale ujumbe amepata kutoka kwa aliye juu. Ndio jina nabii si jina ya kuchezewa
kabisa Benson,
si jina ya kuteuliwa tena binadamu kwa binadamu akuteue kama nabii. Hawacha kutuambia maneno inakaa kama ya Paulo.
Na kama na maandiko sambuli ya Paulo akuje nayo, sisi wenyewe ndio tutamuamulia kama yeye ni nabii ama si nabii.
Mhm. Mhm.
Asija akaelekesha watu wote kwa imani ya uongo isiyokuwa na maandiko yale mwenyewe amefunuliwa kutoka kwa aliye juu.
Kwa madhambi. Mm. Mhm.
Kando na hayo, nataka mwalimu anukuu Matthew 21 verse 31.
Mhm.
Mwisho vile vile nimesupport na support kipindi na Quran 6 verse 19 and 20, Quran 2 verse 62, Quran 43 verse 68 to 70.
Mhm. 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 Mhm.
Nawaambia nabii karibu.
Shukran sana. Shukran sana Benson. Benson anasema akuje tumuone, na ulikuwa umwalike ndani ya studio eh?
Naona wanafunzi na nilimwalika, si ati nilikuwa nilimwalika.
Ulikuwa umwalike ndani ya studio. Mm. Mhm.
Yes.
So amefanya kutokuja hapa na amekwepa mjadala hapa.
Amekwepa hizi. Yeah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi Ramla?
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi wewe?
Amir Ramadhan kutoka Tala.
Karibu sana.
Nataka kumchallenge huyo David.
Mhm.
Anaita Quran ati ni kitabu, ni mtoto wa Biblia.
Makosa
Tunaambiwa vitabu vilivyopeanwa vilikuwa vinne.
vinne.
Sasa Biblia hapo ipo.
Mm.
Hiyo ndio challenge yangu kwake.
Sah, shukran sana. 0727444454 au 073864888881 kumradhi. Dakika zikiwa ni 37 zimetoweka baada ya saa 6. Mpenzi msikilizaji, kama ndo unaungana nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Dini ya Haki ukiwa naye Sheikh wetu Ismail Ofwale. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Daniel.
Leo karibu sana.
Hiyo lugha sijashika, lakini najua nitashika.
Hamna shida, karibu.
So ni Daniel, shabiki mkubwa
Mhm, karibu.
Mkristo.
Mhm.
So mimi kwanza napongeza kipindi
Shukran sana Daniel.
kwa sababu ya mafundisho mengi, ingawaje siwezi sema ni mbaya ama ni mzuri, mtu anafanya uamuzi kulingana na amesikia.
Mhm.
So mimi niko na issue moja, niko na swali moja.
Naam.
Wanasema kwamba Biblia imekuja kudanganya watu ama nini, na ningependa kuambia walimu wetu wanafanya vizuri, lakini kama ni kufundisha tunaweza fundisha uzuri wa Qur'an, lakini hata ukitaka kutongoza Biblia alafu unaanza kusema ubaya wake kwa sababu ya kitu ni si vizuri, ni ili useme tu mimi nimependa kwa kitu fulani fulani. So kuna andiko moja ningependa tusome, ni Wakorintho wa pili 4:4.
Mm. Mhm.
Najua mlisema mkatai Biblia, na mimi nilifurahi sana kwa sababu mlisema pia Yesu ingawaje jina mniita lakini mnamkubali. So katika Biblia mlisema pia kuna mambo mengine, ingawaje nilikuwa challenge kwamba kuna maandiko mengine mnasoma mnakubali, mengine hamkubali, lakini hata vile niliuliza technique mnatumia kukubali ama kukataa, bado sijajibiwa swali kama hili. So ni andiko la Wakorintho wa pili 4:4. Na alafu katika Biblia kuna kitu kinasema Biblia neno la Mungu, kuna mambo mengi sana inasupport. Ukisoma Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, ya Timotheo wa pili 3:16 ni hiyo maneno unaweza isoma.
Mhm.
Alafu kuna pia Biblia na Quran.
Mhm.
Ukiangalia mwanzo wa Quran tunajua Mtume Muhammad, kitu sijui ni kwa nini hamuelewi, sijui ni shida iko wapi. Mtume Muhammad alizaliwa mwaka wa 570 baada ya au wakati wa kawaida 570. Na hiyo inapata kama Yesu ama Isa alizaliwa kitambo sana. So ukiangalia Muhammad akipa Quran na Biblia unajua imeandikwa miaka mingi. Kwanza Biblia ya mwisho kuandikwa, kitabu cha mwisho ni Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, na Ufunuo ni mwaka wa 96 wakati wa kawaida.
Mhm. Mhm.
So kama tu kuna akili zako mbili, ukiangalia hii kitabu ya mwisho na ilikuwa ni Yohana na aliandikwa ni Ufunuo, iliandikwa na Yohana ni mwaka wa 96 wakati wa kawaida. Quran imekuja kuandikwa mwaka wa 570 wakati wa kawaida. So Quran na Biblia gani ilitangulia? Hapo jibu ningependa mnijibu ni gani ilitangulia, kwa sababu Biblia iliandikwa ni sawa, ni vitabu ni wanadamu waliandika, but waliandika na reason. Mungu ndiye alikuwa anaongea. Ukiangalia wote hakuna mwenye ameandika mambo yenye si ya Mungu ama mambo yenye mabaya, lakini kwa sababu imechukuliwa vibaya, lakini hatuwezi pinga watu, sisi hatuna uamuzi, tutakubali tu juu sasa nitasema si neno la Mungu. Alafu mambo ya Yesu kuwa mwana wa Mungu naona inaleta shida kabisa. Kwa Mungu hawezi zaa, hawezi fanya nini, sijakataa, hiyo ni maoni ya watu tu.
Yesu tunasema ni mwana wa Mungu ni kwa sababu yeye ndicho kilikuwa kiumbe cha kwanza. Ukisoma Mithali 8:22 na 30 na confirm kwamba Yesu ni kiumbe cha kwanza, alikuwepo hata kabla ya Abrahamu. Nasema baba wa imani Abrahamu. Asanteni, na peana muda kwa mtu mwingine, mnaweza nijibu hizo maswali mbili.
Sawa, shukran sana Daniel kwa kujumuika nasi. 0727444454 au 0738648881. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRAFM.
Halo, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mariam Wapangani, karibu sana.
Mashallah, mimi kwanza nasikiliza kipindi tu pole pole ndandangu.
Naam, shukran sana.
Nasikia kuko na nabii. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbi. Sasa huyu nabii ni shukuru kwanza kwa kipindi cha mwalimu wangu kuleta kipindi, Mwenyezi Mungu amulete dunia na kesho yake.
Amin thumma amin.
Na wewe Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri pamoja na mama yako katika bila kukubeba kwa tumbo na kakulea mpaka ukafikisha hiyo umri uko naye.
Amin, sisi sote inshallah.
Kwanza nikipongeza kipindi ama nikiambia hizi mwalio pole, mimi ninakumbuka na kuna wakati ninaanza kusema saa hii nilisema sikio ya kupotea isikiangi ndawa. Afadhali kiwete gari itasimama kiwete kivuke barabara kuliko kiwete kia moyo. Hata ukimwambia pale kuko na nyoka atakwambia wacha nivuke barabara niume, hakuna nyoka iko hapo. Ni kama huyu nabii anasema yeye ni nabii, huyu ni kiwete cha moyo, hajajua neno la Mwenyezi Mungu vile nasema.
Subhanallah.
Na nimesikia kuna kati aliambiwa na ustadi akuye Ikra, alialikwa nikisikia nikikuwa hapa,
Last week.
ehe, tunamwita Yuna akuje hii hapa, nabii wake ametoa wapi?
Anasikiza kwa hivyo
Mwenyezi Mungu alipatiana watu wawili Isa na akasema mimi nimeondoka, ula kwa nyuma yangu ndio nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna mwingine hapo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwani Mungu alioa? Mungu hakukuwa na bibi, Mungu hakukuwa na mtoto. Lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad.
Kabisa.
Wallahi basi mwache kupaka Mwenyezi Mungu uchafu. 6:5 Galatia nataka masomo hiyo sura. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sijui Sheikh wetu tuendelee kupokea simu ama utaanza kujibu maswali kwa sababu ni mengi na umebakisha takriban dakika 12 peke yake.
Maswali ni mengi. Naam. Naam.
Naam.
Wacha nichangamke na maswali inshallah.
Bismillah.
Naam, shukran. Kwanza nianze na wanafunzi wangu, na pongeza sana manake tayari wameshamalizana na David, hata mimi sina la kuongeza. Anaitwa Lekura Nanana akiwa sehemu ya Kajiado, amemwambia Bwana David amesilimu, kwa hivyo ajue wengi wamemsikiliza na wamepinga yale anayoyasema, na wote wanapongeza kipindi, akiwa Lekura Nanana akiwa Kajiado. Kuna huyu anajiita Kidhuku Ngwambu au Yusuf Islam akiwa Athi River. Vile vile wanampinga Bwana David na wanapongeza kipindi, bila kumsahau dada yetu ambaye yuko hapa Kibera, anajulikana kama Rehema Salim. Vile vile tumepokea salamu zako, na pia na yeye kwa niaba ya Waislamu wote Kibera anapongeza kipindi dada yetu Rehema Salim. Tunashukuru sana na tuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaofaulu duniani na kesho akhera kwa bidii yetu, na yeyote ambaye anasikiliza kipindi hichi na kuchangia hata tu kwa kutoa salamu peke yake, basi malipo yake ni makubwa, ni makubwa zaidi, sawa sawa na mimi mwenye kuendesha kipindi. Alhamdulillah, Allah atatulipa sote, manake kazi hii ni ngumu, inahitaji sote kushirikiana, lakini wale wamejitolelea nafsi wakashinda nafsi zao wakasimama kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wachache, na kwa uchache wao Mwenyezi Mungu atazidi kuwalipa, atawajalia kila la kheri na watakuwa miongoni mwa wale mashujaa ambao watasimama mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwapokea na kuwakumbatia kwa kuendesha kazi aliyoiacha wakati aliondoka duniani. Tukija kwa shehe wetu mashallah, Abu Muhammad, jazakumullahu khair kwa maoni yako pamoja na kupongeza kipindi. Kisha aliongea kuhusu wale wanaoasi miongoni mwetu sisi Waislamu. Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema nini katika Qur'an? Suratul Nisa sura ya 4 aya ya 137 kwa wale wanao muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an inasema hakika wale walioamini, yani wakawa Waislamu, au umezaliwa Muislamu, ukasoma madrasa Muislamu, ukaishi Muislamu, ukafanya ibada yako Kiislamu, kisha wakakufuru, kisha mara ya pili tena wakasilimu, yani wakaamini mara ya pili, halafu mara nyingine tena kisha wakakufuru, wakazidisha ule ukafiri wao, ule uasi wao, tena wakazidi ukafiri huo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata wasamehe wala hata waongoza njia ya kheri. Hawa ni khalidina fiha abadan. Allah atuongoze katika kheri, atuepushe na mitihani hiyo katika vizazi vyetu daima dawamu. Niko kwa shehe wetu Abu Muhammad sallallahu Abu Muhammad, na kupitia kwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam alijaliwa miongoni mwa manabii wote kupata kitabu ambacho kinasimamisha haki na kinasadikisha haki na kinabainisha batili na batili inaondoka. Abu Muhammad, bado na kuongeza aya zingine hapa, maana baada ya ule kukufuru kisha karudi kisha kakufuru kisha karudi kisha kakufuru, Mwenyezi Mungu anasema hawatasamehewa wala hawataongozwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya 138 inasema, na sisi tuwaambie hao wanafiki, tuwaambie kwamba watapata adhabu kubwa inayoumiza. Huyu anayejiita majina ambayo siwezi kutamka mimi, sitaki kupata dhambi bure, anaitwa David. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, tuwaambie hao wanafiki na unafiki wao, tuwaambie siku ya mwisho, subhanallah, siku ya Kiyama, siku ambayo mama atajifungua mtoto, mtoto atajitegemea, mama hatamjua mtoto wala mtoto hatamjua mama. Siku hiyo itakuwa mzito. Bwana David, usicheze na dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tukuambie siku hiyo, subhanallah, utapata adhabu inayoumiza. Muda wako wa kujibadilisha ni sasa. Ramadhani Moffat amekuambia, amekusemesha paka na lugha ya mama, usikilize maneno yake. Wallahi, hiyo siku ni mzito, tutaizungumzia siku nyingine. Aya inaendelea kusema hao wanafiki ambao huwafanya makafiri kuwa marafiki wao badala ya Uislamu. Katika hawa waliokufuru kisha wakarudi, kisha wakakufuru kisha wakarudi, miongoni mwao kuna wale makafiri ambao katika unafiki wao wa kuficha ule ukafiri wao hujifanya marafiki kwao badala ya Waislamu. Je, wanataka wapate utukufu kwa wao wale wanafiki na hao makafiri? Yaani mnawategemea wao mupate utukufu kwao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hamutapata utukufu wowote kwao, maana utukufu unatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala hauko utukufu unaotafuta kwa wanafiki na makafiri, hauko katika mikono yao, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasimamisha kadara namna anavyopenda kuendesha mwenyewe. Aya 140 inasema, naye amekwisha kuteremshieni katika kitabu hichi cha Qur'an ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasomwa na zinakataliwa na zinafanyiwa istihzaa, yani mtu anafanyia Qur'ani mchezo kama huyu David sasa vile ameanza, subhanallah. Basi Mwenyezi Mungu anasema msikae nao, msikae pamoja nao hata waingie katika mazungumzo mengine ya heri, ndipo mtakapokaa nao. Mtakuwa kama wao iwapo mutaketi na wao, mutakula na wao, mutawasikiliza katika upuzi wao na unafiki wao, basi mtakuwa kama wao. Na siku ya kiyama ikisimama, basi mtakufa katika hali hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe katika mitihani hii, tusimame katika haki na tuepukane na wanafiki na wale makafiri wanaoficha ukafiri wao wakajifanya wao ni wazuri. Aya inamalizia kwa kusema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wanafiki wote siku hiyo na makafiri wote siku hiyo pamoja, wote pamoja, na kuwatia katika Jahannam. Subhanallah. Kwa hivyo ficha ukafiri wako, maana mimi sina uwezo wa kujua. Ficha unafiki wako, maana mimi sina uwezo wa kujua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atafika, siku hiyo itafika, atakutia motoni kutokana na unafiki wako uliokuwa unauficha na ukafiri wako uliokuwa unauficha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadondoa kutoka ndani ya Waislamu namna wamama wanavodondoa mchele wakitaka kupika pilau. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kusimama katika haki na tuwe miongoni mwa wale watafaulu duniani pamoja na kesho akhera. Naam, Ramadhani Kuria, Ramadhani Moffat, shukran sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Umefikisha ujumbe katika lugha ya mama, na tumuombe Mwenyezi Mungu amuongoze awe wa kusikia. Na nataka niseme tu ili watu wasikie, wasikilizaji wetu. Last week nilipomwalika huyu Bwana David katika kipindi chetu hapa, nilitaka aje nimuone hivi one on one, nimpe hoja aivunje, lakini alinipigia simu tukazungumza sana. Baada ya mimi kumpigia simu nikimwahidi kuwa nimemwalika yeye, na yeye alinipigia na tulizungumza sana, takriban lisali moja tunazungumza. Na katika yote yale aliyoyasema niliyaweka kwa mizani, nikampa homework assignment afanye, na akanitumia ujumbe kwa message, amejibu maswali yangu. Kwa hakika jawabu ni kwamba Bwana David, una kazi ya kufanya, na mimi pamoja na Waislamu wengine wote, pamoja na jamaa zako wote, pamoja na wanadamu wote, hakuna yule yuko tayari kuhukumu mwenzake, ila Mwenyezi Mungu anasema usipojikomboa we mwenyewe, basi hakuna mwingine atakaye kukomboa. Na ndio maana unaona dada yetu Mariam anasema tumsomee Galatia 6:5 ambayo inasema, na kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo ikifika. Bwana David, kila mtu na mzigo wake. Mama hatakusaidia, mjomba wako hatakusaidia, wala baba yako, hata mke wako. Wewe mwenyewe utasimama na mzigo wako. Katika jambo la kusema eti wale wanasilimu ni wajinga, narudia tena kusema kuna maprofesa, ungelijua hilo haungezungumza. Bado wewe ni mtoto mdogo, haujatembea, you still have a long way to go, utayajua mengi. Kuna mabishop wamesoma, wametembea, wamesimama paka na Netanyahu, wamesimama paka na mapresident wa US wale walitoka kwa viti, wakina Jimmy Carter, wakina George Bush, na hivi sasa twazungumza ni Waislamu. Hivi sasa twazungumza ni Waislamu. Na mimi nataka nikupe ahadi, tafuta nafasi. Mimi peke yangu nimetoka kanisani nikaingia kwa Uislamu. Nakupa ahadi, tafuta nafasi na uite vyombo vya habari vyote, tusimame na wewe, nisimamishe hoja, maswali yangu tatu tu ujibu mbele ya vyombo vya habari, unirudishe kanisani. Ikiwa wewe ni mwanaume na ulisoma na unajiamini, tafuta nafasi tukae na wewe. Maandiko ni mengi hapa ambayo tunatakiwa tuyasome, lakini muda umekatika na mada hii inaendelea next week inshallah. Na dada yetu pale Kibera, Rehema Salim, anasema tukuombee sana, Mwenyezi Mungu atakuongoza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tunakuombea wewe David pamoja na wasikilizaji wote ambao wanategea, ambao si Waislamu ambao wanategea kipindi cha Dini ya Haki. Tunatumai tu na tunazidi kuwaombea kuwa Mtaweza kuona nuru na mtaweza kufahamu dini ya haki bila shaka. Mpenzi msikilizaji, saa 7 kamili tunafika tamati ya kipindi cha Dini ya Haki siku ya leo. Shukran sana kwa kujumuika nasi. Hivi sasa utaweza kupokea adhan ya dhuhur kutoka Masjidul Huda hapa South B, kisha baadaye tutaweza kupokea kisomo cha Quran kutoka kwake Sheikh Muhammad Al Faqih. Usiende mbali mpenzi msikilizaji.
Allahu Akbar.